Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Tazama, ni wakati mwingine ulio mwema ambao nimekuja mbele zako tena. Mtumishi wa Mungu ambaye anajulikana kwa majina Mchungaji Masanja Ngosso, ambaye leo tena Mungu amenipa nafasi ya kuja mbele zako ili Mungu apate kukusaidia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakileta kipindi maalum kinachoitwa Umbali si Kizuizi kwa Yesu. Ukifungua moyo wako hapa ulipo ukanisikiliza vizuri, nataka nikwambie katika somo hili tena, Mungu ana mpango tena wa kusaidia, ana mpango tena wa kukuvusha katika jina lake takatifu Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, somo hili ukilipata vizuri litakusaidia pia wewe binafsi kuweza kulitumia kwenye mambo yako kwa ajili ya kuleta mapinduzi na matokeo ambayo hukutegemea kutokea. Lakini pia siku ya leo nitakuwa na maombi mwishoni mwa somo hili juu ya wote ambao wana matatizo mbalimbali ya kiroho, matatizo ya kikazi, matatizo ya kimagonjwa. Inawezekana leo tukaomba kwa kanuni hii, Bwana akang'oa vimbe zote, Bwana akaondoa hizo kansa, Bwana akaondoa hivyo vifua vinavyokusumbua, Bwana akaondoa vifungo na mateso yanayoleta shida ndani ya maisha yako yaliyokosa majibu kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa afya. Leo hii Bwana ana mpango kwa ajili yako, na ukilifuatilia hapo hapo ulipo, Bwana atakusaidia. Wale ambao wana wagonjwa ambao wako majumbani kwao ama wako katika hospitali, kama unaweza ukasogea mahali hapo wakati unafanya maombi ukaweka mkono juu ya huyo mgonjwa, au kama una nguo ukatumia hiyo nguo kuweka mkono wako juu ya hiyo nguo, halafu kaenda kumwekea huyo mgonjwa mahali hapo. Nataka nikwambie kwa kanuni hii ya mara saba, huo ugonjwa unaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Hicho kifungo kinaenda kupasuka kwa jina la Yesu. Njia zako zinaenda kufunguliwa leo kwa damu ya Yesu aliye hai na kwa jina lake takatifu Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, naleta somo la mbele yako linaloitwa sasa nguvu ya kanuni ya mara saba kiroho. Nguvu ya kanuni ya mara saba kiroho. Neno hili mara saba, mara saba ni neno ambalo kimsingi kwenye Biblia limetumika mara nyingi sana, na Mungu mwenyewe utaona hapa nikuthibitishia vile ambavyo Mungu mwenyewe amelitumia neno hili mara saba, mara saba, mara saba. Lakini pia utaona pia baadhi ya watumishi ambao walitumia kanuni hii mara saba, vile ambavyo waliweza kufanya kitu na kikaonekana katika ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, nianze kukuonyesha kwanza vitu vichache hapa ili Mungu aweze kukusaidia. Tuanze na kitu kinachoitwa kanuni ya mara saba. Maana yake nini? Kanuni ya mara saba hii ni kanuni maalum inayowezesha tukio kukamilika, kuumbika na kutokea kwa nguvu za Mungu ikifanyika kwa imani. Hii ni kanuni maalum inayowezesha tukio kukamilika, kuumbika na kutokea kwa nguvu za Mungu ikifanyika kwa imani. Kanuni hii ikifanyika kwa imani, inachokifanya ni kuumba tukio katika ulimwengu wa roho, halafu tukio hilo linakamilika, na baada ya kukamilika linatokea katika ulimwengu wa nyama. Sasa nataka nikuonyeshe vile ambavyo Mungu alianza kufanya na sisi ambavyo tutaanza kuitumia kanuni hii sasa ya mara saba. Yaani utaona vile ambavyo Mungu alikuwa anafanya mara saba na akielekeza watu pia nao wanafanya mara saba, halafu kuna vitu vinatokea na sisi tutaitumia sasa hiyo kama kanuni kwa ajili ya kuzalisha mambo katika ulimwengu wa nyama katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nianze kuonyesha mifano kadhaa. Mfano wa kwanza ni kisasi mara saba. Kisasi mara saba. Tunaanza kuona Biblia ikituangazia jambo hili, vile ambavyo Mungu yeye mwenyewe alitumia mara saba kwa ajili ya kufanya kitu, na tutaona sasa namna tunavyoitumia hiyo kanuni mara saba ambayo Mungu alitumia kwa ajili ya kuleta matokeo katika ulimwengu wetu wa nyama katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 14. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15. Biblia ya Bwana imeandikwa, Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maandiko ambayo yanatuonyesha mahali hapo ya kwamba Bwana akamwambia, kwa sababu hii yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba.
Tunaanza kuiona mara saba Mungu anaiongea kipindi cha Kaini baada ya kuwa amemua ndugu yake Habil. Mungu anaanza kuiachia laana, na katika ile laana Bwana alipoiachia, Kaini akaongea maneno, na alipoongea maneno yale kusema adhabu imekuwa ni kubwa sana, basi Mungu akaondoa ile hali ya mauti juu yake, akaweka alama na akasema yeyote ambaye atakuwa atalipizwa kisasi mara saba. Si watu wote ambao wanafanya maombi wakatumia kanuni hii ndani ya maisha yao. Inawezekana ukaitumia kanuni hii ya mara saba, lakini ukireflect katika kipengele hiki ambacho Mungu alikifanya. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu tuna uwezo kimaandiko, tumepewa mamlaka kimaandiko ya kwamba yale ambayo Mungu aliyafanya na sisi tunaweza tukayafanya. Kwa nini? Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari ule wa 12. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12. Biblia ya Bwana imeandikwa, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu alikuwa anazungumza, anasema yeye kwa sababu anakwenda kwa Baba, yeyote ambaye anaamini, yeyote ambaye anaamini anaweza akazifanya kazi kama alizozifanya, na hata zaidi ya hizo anaweza kuzifanya. Hapo juu kwenye andiko la kwanza nimekuonyesha vile ambavyo Mungu alifanya kitu kwa Kaini. Aliweka alama na akasema yeyote ambaye atakuwa atalipizwa kisasi mara saba. Unaonaje ukitumia kanuni hii kwenye biashara yako? Unaonaje ukitumia kanuni hii kwa watoto wako? Unaonaje ukitumia kanuni hii kwenye maisha yako, ya kwamba ninaweka alama ya damu ya Yesu katika nyumba yangu, ninaweka alama ya damu ya Yesu katika nyumba yangu. Yeyote ambaye atakuja amebeba uharibifu kwa ajili ya kutaka kuleta madhara, natangaza katika jina la Yesu, uharibifu na umpate mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Kanuni hii unapoitumia kwa namna hiyo, moja kwa moja tayari kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa akitokea yeyote aliyebeba uharibifu wa aina yoyote akasogea kwenye nyumba yako, nataka nikwambie kwamba yale aliyokusudia yatamgeukia mwenyewe kama kisasi mara saba. Nami nitangaze leo kwa jina la Yesu, niachie alama damu ya Yesu katika paji yako ya uso, niachie alama damu ya Yesu Kristo katika nyumba yako, niachie alama damu ya Yesu katika mwili wako, niachie alama damu ya Yesu katika kazi zako. Natangaza yeyote ambaye atakuja kwenye ofisi hiyo, atakuja kwenye biashara hiyo, atakuja kwenye nyumba hiyo, atakuja kwenye kazi hiyo, katika jina la Yesu, uharibifu aliyobeba, mabaya aliyobeba yarudi kwake mwenyewe, yakamlipize mara saba katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mfano wa pili ambao tunauona katika Biblia, mfano wa pili ni kuzunguka ukuta mara saba kwa siku saba. Kuzunguka ukuta wa Yeriko mara saba kwa siku saba. Kitabu kile cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 15. Yoshua sura ya 6 mstari wa 15. Biblia ya Bwana imeandikwa, ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara saba, mara saba. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba. Waliuzunguka huo mji mara saba. Haya ni maelekezo ambayo Mungu anampa mtumishi wake Yoshua. Anaeleza ya kwamba katika siku hiyo sasa, wakati wanaozunguka ukuta wa pale Yeriko, kweli ilikuwa ni ngome kubwa, ulikuwa ni ukuta mkubwa ambao ilikuwa sio rahisi kuweza kupita. Na ujua kwa taratibu za kawaida wao jamaa walikuwa wanajua tukishafunga milango hakuna adui yote ambaye anaweza kaingia humu ndani. Walijua ya kwamba hawana uwezo wa kuingia ndani, na ndio maana wakafunga milango yao. Lakini ukweli ni kwamba kanuni ya mara saba iliweza kuumba kitu, na hicho kitu kikatengeneza umbiko ambalo mwisho wa siku ule ukuta ulidondoka. Ulidondoka. Nami niseme leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, mara saba utapotumia kwenye kila kuta iliyosimama mbele ya maisha yako inayozuia usipite kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia uende, leo kwa kanuni hii huo ukuta ukadondoke katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam, ilikuwa ni asubuhi, anasema wakati wa kupambazuka, Mungu akamwambia mtazunguka katika siku hiyo ya saba, mtauzunguka mara saba. Mara ya kwanza mtazunguka, mara ya pili mtazunguka, mara ya paka, mara ya sita, mara ya saba. Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, unajua namba sita, mara ya sita ukuta hukudondoka. Na katika hali ya kawaida unaweza kuona kwamba mpaka mara sita haijadondoka, je, mara saba itawezekana? Lakini hiyo kumbuka, namba ya sita ni namba bado ya kibinadamu, lakini namba ya saba ni namba ya Mungu ali hai. Mara ya saba walipozunguka wakapiga kelele zao, wakati huo ulikuwa ndio wakati ambao ule ukuta ulishuka chini ukadondoka, ukadondoka. Natangaza leo kwa jina la Yesu, mara ya saba juu ya kuta zako, mara ya saba juu ya kuta zako ambazo zimejengwa na adui shetani, ambazo zimejengwa na miungu ya ukoo wako, ambazo zimejengwa na waganga na washetani, nataka nikwambie leo huo ukuta unadondoka. Natangaza kuituma nguvu ya Bwana, huo ukuta udondoke kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mfano mwingine ambao unatupa nguvu, unatupa nafasi ya kuweza nasi kuitumia kanuni hii na Bwana akafanya kitu kwenye maisha yetu, ni sehemu hii, maombi ya Eliya kuhusu mvua kutokea. Maombi ya Eliya kuhusu mvua kutokea ni kipindi ambacho kimsingi shida ilikuwa imeshaingia katika nchi. Kumbuka kipindi hicho, Eliya alifunga mvua kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Akafunga mvua, na baada ya kuwa amefunga mvua, nchi ikaingia kwenye shida. Unajua tatizo linapotokea, maji yamekatika, vile ambavyo matatizo yanatokea, mambo mengi utakuta ni kama vile hayaendi. Watu hawezi wakapata mahitaji yao mengine kwa sababu kuna shida imetokea kwenye maji. Unapozungumza mambo haya unaelewa pale ambapo hayo maji unayotumia yatapokuwa yamekosekana kwa muda wa miaka 3 na miezi 6, vile ambavyo nchi inaweza kaingia kwenye shida isiyokuwa ya kawaida. Sasa hiki ni kipindi kingine ambacho Eliya sasa anataka mvua iweze kurudi. Alitumia kanuni hii ya mara saba katika kitabu kile cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 18 mstari wa 43 hadi mstari ule wa 48. Kitabu kile cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 18 na mstari wa 43 hadi mstari wa 48. Lakini mimi nitasoma 43 hadi mstari ule wa 44. Biblia ya Bwana imeandikwa, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akasema, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya ndiyo mambo ambayo yaliendelea mahali hapo, pale ambapo mtumishi wa Bwana Eliya yuko juu ya mlima anaomba mahali pale ili mvua iweze kurudi, mvua ambayo miaka 3 na miezi 6 haipo kabisa kwenye nchi. Anaomba mahali hapo, anataka iweze kurudi. Wakati yuko mahali pale katika wingu la maombi anaomba juu ya ule mlima, akamwambia mtumishi wake, nenda sasa ukaangalie. Mtumishi wake alipokwenda na kutazama katika usawa wa bahari, anaangalia juu, anasema akarudi akasema hakuna kitu. Eliya akamwambia, nenda mara saba. Maana akaenda mara ya pili hakuna wingu, akaenda mara tatu hakuna dalili yoyote, mara nne, mara tano, mara sita, mara ya saba anasema nimeona wingu dogo kama mkono wa mtu. Ni kitu kidogo sana kama mkono wa mtu. Eliya akamwambia sasa, haraka nenda ukamwambia mfalme Ahabu ya kwamba aanze kuondoka kwa sababu mvua inakuja kunyesha isije ikamzuia. Inasema katika mstari wa 45 ya kwamba muda si mrefu tayari mawingu yakaingia na hali ya weusi ukaingia mahali hapo, halafu ikashuka mvua isiyokuwa ya kawaida. Ilikuwa ni mara ya saba alipoitumia kanuni ya mara ya saba, yani nenda, anaomba tena nenda. Ile mara ya saba tayari kuna tukio ambalo lilikuwa limeshaumbika na kukamilika na tayari likasababisha kutokea kwa mvua ambayo miaka 3 na miezi 6 haikuwepo. Nataka nikwambie katika maombi haya, utakapoanza kuomba, kuna watu ambao wataanza kuona matokeo madogo yanaanza kutokea. Usiadharau.
Wengine ambao walikuwa hawapati kazi wataona kuna kazi inatokea. Haijalishi hiyo kazi ni ndogo kiwango gani, haijalishi hiyo jambo ni dogo kiwango gani, usilidharau, maana kuanzia hapo ndipo ambapo kanuni ya mara saba inapoanza. Ulikuwa just mkono tu mdogo ambao ulionekana katika anga, lakini huo huo Elia akamwambia nenda ukamwambia Ahabu aondoke sasa, kwa sababu kuna mvua inakuja isije kamzuia. Maana yake alijua tayari kuna jambo limeshatokea katika ulimwengu wa roho, na muda si muda tayari mvua ikashuka. Nataka nikwambie, haijalishi jambo ni dogo kiwango gani, lakini hapo hapo ulipo na utapoendelea kuomba, inawezekana Bwana akafanya muujiza kuonekana kwako kwa jina la Yesu. Leo Bwana akupe muujiza wako kwa damu ya Yesu. Leo Bwana akupe muujiza wako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nataka nikuonyeshe pia mfano mwingine ambao tutakwenda kumalizia huo, na baada ya hapo niingie nawe katika wingu la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho ambalo nataka niseme na wewe ni kujichovya mara saba kwa Naaman. Kujichovya mara saba kwa Naaman. Kitabu cha pili cha Wafalme sura 5 mstari ule wa 14. Kitabu cha pili cha Wafalme sura 5 mstari ule wa 14. Biblia ya Bwana imeandikwa, ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Leo nataka niseme kupitia andiko hili, haijalishi ndani yako kuna ugonjwa namna gani, haijalishi ni pressure, ni kisukari, ni vimbe, ni shida yoyote ile ya kikazi, ni shida yoyote ile ambayo uko nayo, leo Mungu anaenda kuumba jambo jipya kwako kwa kanuni ya mara saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kuona katika eneo hili vile ambavyo mtumishi wa Mungu Elisha alivyomwagiza huyu Naaman ambaye alikuwa ni mtu mkubwa katika jeshi la Washami. Biblia inaeleza ya kwamba alikuwa na tatizo la ukoma. Kipindi kile ukoma ulikuwa ni ugonjwa tishio ambao ulikuwa akimpata mtu, kwanza anatengwa na jamii yake, na mbali ya kutengwa na jamii yake tayari maana yake anashuka thamani, ile thamani aliyokuwa nayo inaondoka. Sasa huyu pamoja kwamba alikuwa ni mtu mkubwa, lakini aligundulika kwamba anao ukoma na ulikuwa unaendelea kumtafuna. Alipokwenda katika nchi hii ya Israeli, Biblia inaeleza ya kwamba mtumishi wa Mungu Elisha akatoa maagizo aende pale Yordani akajichovye mara saba. Alipoenda mahali pale akajichovya mara ya kwanza, alikuwa yuko vile vile, ni yule yule Haman, yule yule Naaman ambaye ana tatizo lile lile. Mara ya pili akajichovya, mara ya tatu akajichovya, mara ya nne akajichovya, mara ya tano akajichovya, tatizo liko pale pale, ni Naaman yule yule mwenye ugonjwa ule ule. Mara ya sita akajichovya, mara ya saba akajichovya. Alipokuja kuinuka mara ya saba, rakatasakatorabakaida, alipokuja kuinuka mara ya saba, Biblia inasema tayari alikuwa ameshatakasika na mwili wake ulikuwa umeshaota ngozi laini kama ya mtoto, akawa safi. Leo hii una shida ya kisukari, kongosho yako imeshindwa kufanya kazi vizuri ya kutoa insulini kwako. Leo tunakwenda kuachia kanuni ya mara saba, halafu insulini itaanza kutokea, halafu kongosho itazaliwa nyingine tena mahali hapo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anazo spare za kila kiungo. Mungu anazo spare, ana uwezo wa kurejeshea hali ambayo ilikuwa inasumbua kwako. Leo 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 anairejesha kwa jina la Yesu. Funika macho yako, funika macho yako. Nilisema kama unaye mgonjwa ambaye ana tatizo, hata kama hospitalini wamekata tamaa, wakasema maneno ambayo umekata tamaa, wametamka maneno wanasema ugonjwa huu haiwezekani kabisa kupona, hata kama imeonekana ya kwamba ukoo wenu hakuna mtu ambaye aliwahi kuvuka katika eneo hilo, hata kama katika eneo ambalo upo kuna shida ambazo zimefunga mahali hapo, nataka nikwambie leo hii zote zinaondoka. Wale watu ambao wapati usingizi, wanateseka wapati usingizi, wale watu ambao miguu yao, mikono yao, mili yao inawaka moto, wale watu ambao wanateseka na nguvu za giza, wale watu ambao wana shida mbalimbali ndani ya maisha yao, leo nataka nikwambie inawezekana kutoka kwa jina la Yesu.
Ikiwa Yesu ametuambia ya kwamba tukiamini tutafanya mambo makubwa, tutafanya kazi ambazo alizifanya na zaidi ya hapo. Nataka nikwambie leo, nimekuja mahali hapa na ujumbe huu ili Mungu apate kufanya jambo kwa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu awe pamoja nawe sasa hivi hapo ulipo. Karabosakakatarabakaida. Nifuatishe maombi haya sasa. Mgonjwa yuko mahali hapo, kama anaweza kusema atasema, lakini kama hawezi kusema utasema kwa niaba yake. Na kama yuko karibu na wewe unaweka mkono mahali hapo juu yake. Na kama ni wewe mwenyewe, wakati ninaomba utakuwa umeweka mkono wako katika kichwa namna hii, ama umeweka mkono wako katika paji ya uso wako namna hii. Nataka nikwambie, baada ya maombi haya utaanza kupita kukagua mwili wako, ya kwamba wapi kulikuwa kuna shida, je, bado ipo ama haipo? Kama kulikuwa kuna maumivu, just try, anza sasa kujaribu kuona yale mambo yalikuwa yanasumbua kufanyika, anza kufanya sasa. Utaona tayari nguvu ya Mungu imeshakufungua mahali hapo, katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Omba na mimi. Bwana Yesu, nimesikia maneno yako, hili ni neno lako, nguvu ya kanuni ya mara saba kiroho. Na nimejifunza Yesu, watu mbalimbali ambao walitumia kanuni hii, watu mbalimbali ambao walitumia kanuni hii, na Mungu ukafanya kitu ndani ya maisha yao, ndani ya maisha yao, ndani ya utumishi wao. Leo na mimi Yesu ninaomba kwa jina lako ukafanye kitu. Ninaomba awali ya yote unisamehe kama kuna eneo lolote ninalozuiliwa nisipate muujiza wangu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba unitakase, unikubali Yesu, niko mbele zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naipokea nguvu yako, napokea mamlaka yako. Nitakapoombewa na nitakapoanza kuomba juu ya mambo yangu binafsi, naomba Yesu, kanuni hii izae muujiza kwa jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaleta watu hawa mbele zako. Tazama, e Mungu wa mbingu na nchi, umenituma siku ya leo niweze kufanya kitu hiki. Na Kristo, kuna mtu ambaye umemkusudia e Bwana duniani, mahali hapo alipo, anaposikia ujumbe huu, Bwana uweze kufanya kitu kwa ajili yake. Nami natangaza saa hii, wale wote ambao wana magonjwa, wale wote ambao wana mateso, wengine Bwana ugonjwa wako mbali, lakini wameshika nguo zao, wameshika vitambaa vyao, wengine wameweka mikono yao juu yao, wengine wameweka mikono yao katika mwili wao kuwakilisha wagonjwa wao, wengine wameweka mikono katika miili yao ili Bwana uweze kuwaponya wao kama wao wenye hizo shida. Haijalishi ni shida gani ambayo Mungu inasumbua, iwe ni shida ya kimwili, iwe ni shida ya kiroho, Bwana wewe kwako yote yanawezekana, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza sasa hii kwa jina la Yesu, chochote ambacho kiko ndani, ufalme wote ambao uko ndani, sahihi uanze kuharibiwa, sahihi uanze kusambaratika, sahihi uanze kuharibiwa. Ninaamuru kung'oka hicho kifungo, ninaamuru kung'oka hiyo shida, ninaamuru kuondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa. Huna mamlaka kukaa hapo tena, huna mamlaka kukaa hapo tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo ninatangaza kila ngome, kila uharibifu, kila vifungo kwa mara ya kwanza viharibiwe kwa jina la Yesu. Magonjwa ondoke, shida iondoke, laana iondoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili. Rikatasakakotorabakaida riaboboshakakatorabakaida, kwa mara ya tatu ripasakakotorabakaida, kwa mara ya nne korababosakakotabosaya, kwa mara ya tano riboshakakatorabakaida, kwa mara ya sita riboshakakatorabakaida, mara ya saba nabo kamilifu utendaji wa Bwana katika jina la Yesu. Mara ya saba huo ugonjwa ng'oka, ondoka. Mara ya saba imekamilika, huo ugonjwa ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mara ya saba imekamilika, njia yako ifunguke, malango yako yafunguliwe sasa, njia zako zinyoke sasa. Ulipokuwa unazuiliwa sasa pamefunguka katika jina la Yesu Kristo. Palipokuwa na tabu, hiyo tabu imeondoka, hicho kifungo kimeng'olewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rakaboshakakatorabakaida. Sasa anza kuangalia mahali palipokuwa na shida, hiyo shida imeshaondoka katika jina la Yesu. Palipokuwa na tatizo lolote sasa limeondoka kwa jina la Yesu.
Pale ambapo njia zilikuwa zimefunga, njia zimefunguka kwa jina la Yesu. Nenda sasa ukafanikiwe, nenda sasa ukabarikiwe, nenda ukapate baraka zako. Uzima ni wa kwako, muujiza ni wa kwako, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Usisahau kusubscribe, halafu nabonyeza alama ya kengele ili somo jipya linapokuja uweze kulipata na uwe wa kwanza kuweza kulipata. Mungu akubariki, Mungu akuvushe sawasawa. Na nimesema ali hapa, ninausimika muhuri wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya maneno haya yawe sawasawa. Nimesema muujiza upokee sasa kwa jina la Yesu, amen.